Simba Queens inaenda kucheza mechi ngumu katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa kwa upande wa wanawake. Ni rasmi itakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns Ladies baada ya ushindi wa jana kwa Mamelodi Sundowns Ladies wa mabao 4-0 dhidi ya Kunguru wa Lubumbashi wa kike wa TP Mazembe wa kike katika mchezo wa siku ya jana. Kikosi cha Mamelodi Sundowns kina muda mrefu na wako na uzoefu pia, kwa sababu hii ndio timu iliyoshinda taji hili katika msimu uliopita wa mashindano ya wanawake katika ligi ya mabingwa kwa upande wa wanawake. Nimefanya mazungumzo na James Mlaga. Huyu ni mwandishi ambaye anachapisha taarifa za wanawake kwa mara nyingi zaidi. Lengo ni kuweza kupata mtazamo wake ni kwa namna gani Simba Queens wameonekana kuwa bora na wanapaswa kuingia kivipi katika mchezo wao dhidi ya Masandawana wa kike kwa maana Mamelodi Sundowns Ladies, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 9 ya mwezi Novemba ya mwaka wa 2022. James Mlaga.
Wakati Simba wanaondoka hapa Tanzania, kuna kauli moja walikuwa wamezungumza kwamba malengo yetu ni kufika nusu fainali. Sasa kutokana na aina ya kundi ambalo walikuwepo, kundi A, wengi walikuwa wanaamini kwamba inaweza zikawa ni ndoto za mchana, kwa sababu pale kulikuwa kuna timu kwa mfano kama ukiachana na hiyo Determine ya kule Liberia, lakini timu kama Green Buffaloes kutoka pale nchini Zambia pamoja na wenyeji walikuwa ni timu ambazo zinapewa nafasi kubwa, kwa sababu ukiangalia kanda zetu, ukanda wa CECAFA huwa haupewi nafasi kubwa sana kuliko ukanda wa COSAFA. COSAFA tunafahamu kwa mfano timu kama ile Green Buffaloes waliweza kuchukua ubingwa kule COSAFA na walimfunga pia Mamelodi Sundowns ambaye ndio bingwa mtetezi, bingwa wa kwanza wa mashindano ya ligi ya mabingwa kwa upande wa wanawake nchini nani barani Afrika. Kwa hiyo ilikuwa kama ni ndoto za mchana, lakini kwa mtazamo wangu ambapo nilikuwa natizama michezo yao niliona kuna kitu fulani ambacho Simba wanaweza wakakifanya kinaweza ikawasaidia kufikia ndoto hizo ambazo wengi tulikuwa tunaamini ni ndoto za mchana. Nianze kwanza kwa kuwapongeza Simba, wamefikia ndoto hizo, lakini kuelekea katika mchezo wa nusu fainali na imani unaweza ukawa ni mchezo mgumu sana, kwa sababu Mamelodi ndio mabingwa wa kihistoria wa mashindano haya, lakini pia waliingia kwa tiketi ya kwamba ndio mabingwa watetezi wa kombe hili. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakawa wanatamani kulipoteza kombe lao, lakini kwa upande wa Simba itakuwa ni sehemu sahihi sana ya wao kuandika historia mpya, kwa sababu ikiweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali wakati ndio mara yake ya kwanza kushiriki mashindano haya, inaweza ikawa ni historia kubwa sana kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla.
Mamelodi ndio mabingwa watetezi kama ambavyo umesema, na tunafahamu watakuwa wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha wanarejesha ule utambulisho wao ambao watu wengi wanawatambulisha. Ule kukutana na bingwa mtetezi, tafsiri yake kuna ugumu fulani ambao unaonekana. For the case, kama ikitokea matokeo ya ushindi ama kupoteza, tunapaswa kutengeneza mizani ya kuwapongeza Simba kutokana na aina ya matokeo yoyote ambao watakutana nayo.
Cha kwanza mpaka sasa tunatakiwa tuwapongeze Simba kwa sababu hatua waliopiga ni kubwa, lakini kitu cha pili ni kwamba katika hatua ya nusu fainali timu ambayo inapewa nafasi zaidi ukilinganisha Simba na Mamelodi, Mamelodi ndio wanapewa nafasi zaidi, unaweza ukasema asilimia 60 kwa 40. Bado mzani haujabalance kwa kiasi hicho kwa upande wa nje ya uwanja mpaka sasa. Watu wanaotabiri matokeo, lakini pia wale watu ambao wanatizama mpira wanasema Simba ataingia kama underdog compare na nani, na Mamelodi. Lakini endapo kama wataenda kupoteza, lakini bado tutatakiwa kuwapongeza Simba kwa sababu Simba wamepiga hatua kubwa sana. Imagine ni mara yao ya kwanza kushiriki mashindano haya, alafu wanafikia hatua kubwa kama hiyo, alafu wanaenda kukutana na bingwa mtetezi, bingwa wa kihistoria. Kwa hiyo kwa upande wangu, hata kama wataenda kupoteza mchezo huo, lakini nitazidi tu kuwapongeza, licha ya kwamba bado nina imani Simba Queens wanaweza kufanya vizuri dhidi ya Mamelodi.
Nini ambacho unadhani mwalimu anapaswa kukifanyia kazi zaidi, ikiwa ni kama azi ya yeye kuanza mchakato wa kupata matokeo mbele ya Mamelodi Sundowns Ladies?
Changamoto kubwa sana iliyopo kwa upande wa Simba ni kutumia nafasi. Simba wamekuwa wana create a lot of chances, lakini kwa bahati mbaya sana wanashindwa kuziconvert kwa mabao. Utatizama mchezaji kama Asha Jafari amefunga ndio katika mechi iliyopita, lakini anapata chance nyingi. Hata katika mchezo wa Determine alipata chances nyingi, lakini alishindwa kuzitumia. Hata mchezo wa kwanza pia, mbali na Asha Jafari, lakini pia bado striking force ya upande wa Simba haijatulia kuweza kutumia nafasi vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema coach wa Simba anatakiwa kukifanya kwa sasa ni kuhakikisha kwanza wanajenga kisaikolojia wachezaji, afahamu kabisa kwamba mabao yatakuja automatic, kwa sababu wakiwa na pressure kubwa ya kupata mabao wanakuwa na uwezekano mkubwa zaidi wa kuto kutumia nafasi zao vizuri. Kwa upande wa Simba wanatakiwa kujiboresha zaidi katika eneo lao la ushambuliaji, nafasi wanazozipata wazitumie vizuri, lakini pia katika backline yao hasa upande wa katikati pale wasifanye makosa mengi, kwa sababu Daniela Ngoyi amekuwa ni mzito fulani, japokuwa na mambo mazuri, lakini ni mzito mzito. Kwa hiyo kama watafanya makosa huenda labda wakaadhibiwa, kwa sababu Mamelodi imekuwa ni timu nzuri ambayo inatengeneza nafasi chache na inazitumia hizo hizo. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wanatakiwa kujiboresha zaidi katika eneo lao la ushambulizi, waweze kufanya matendo sahihi zaidi.
James, mimi nakushukuru sana, asante sana kwa ufafanuzi wako na tunashukuru sana kuungana nawe asubuhi hii.
Nashukuru sana Musa Mkoningo.
James Mlaga, mwandishi wa habari ambaye amebobea pia katika utoaji wa taarifa za soka la wanawake Afrika na hata nyumbani, ambaye tumeungana naye kwa ajili ya kusikia sehemu ya mtazamo wake katika sehemu ya kile ambacho amekizungumza kuhusiana na Simba Queens ambao watakwenda kucheza katika hatua ya nusu fainali dhidi ya Masandawana wa kike kwa maana ya Mamelodi Sundowns Ladies tarehe 9 ya mwezi Novemba ya mwaka 2022 kwa mujibu wa ratiba ambavyo inaonyesha katika mazingira ya wazi zaidi. Zawadi za kombe la ligi ya mabingwa kwa wanawake si haba. Milioni 900 kwa bingwa, 500 mshindi wa pili, 400 mtu ambaye akifika katika hatua ya nusu fainali. Nafasi ya tatu milioni 300, si ndio eh?
Kombe la kimataifa sasa hivi.
Yes. Nafasi ya nne kwenye kundi, kwa maana kwenye milioni 300, nafasi ya tatu kwenye kundi na milioni 200 nafasi ya nne katika kundi. Kwa maana yake mnyama tayari ameshavuna kiasi cha shilingi milioni 300. Maana yake ashika nafasi ya pili pia kwenye kundi lake baada ya AS FAR Rabat ya upande wa wanawake katika mashindano ya ligi ya mabingwa. Tafsiri yake ni kwamba mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu tayari unakwenda kukutana na mtu ambaye yuko na hadhi, si ndio? Maana yake ndio bingwa mtetezi ambaye unakwenda kupambana naye katika mazingira. Bila shaka kuna mazingira ya ugumu pia ambayo Simba Queens anakwenda kukutana nayo sasa, kwa maana katika mchezo wake dhidi ya Mamelodi Sundowns Ladies.
Yeah, kabisa, no doubt. Ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana kwa Simba Queens dhidi ya Mamelodi Sundowns ya wanawake kutoka SA South Africa. Na ukiangalia kuna mchezo ambao pia ulikutana na AS FAR Rabat ya pale Morocco, pia ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa mgumu sana, alikiri pia sababu unaangalia ni moja kati ya timu ambazo zimedevelop, yani wamepiga hatua afu muda mrefu pia kwenye ligi yao. Lakini mpaka hapa sasa hivi Simba Queens ambapo wamefikia kwenda katika hatua nusu finali na kukutana na Mamelodi Sundowns, kwangu mimi kusema pia ni mafanikio kwa upande wa klabu ya Simba Queens. Na ukiangalia kwa hiyo fedha ambao wametamka ambao tayari washaipata kama kwenye makundi wameweza nafasi ya pili, kuja kuona tayari kuna target ambazo yes zimeenda positive kwa maana mafanikio. Lakini kwa upande wa Simba Queens mpaka kufikia hapo katika masuala mazima ya kupata matokeo pia na katika group stage yao pia ni vitu vingi ambavyo vinachagizwa katika soka la wanawake. Unajua Tanzania mimi naweza kusema sidhani kwamba kuna mtoto wa kike yeyote ambaye katika ligi ya wanawake licha kuwa atakuwepo, lakini wachache sana. Yani ametokea tu mtaani kwamba ameonekana mtaani labda kwamba kuna mashindano ya ndondo na vitu kama hivyo akajiunga kwenye timu. Hapana. Watoto wengi sana wa kike hawa wanafundishwa soka. Yani hata Simba Queens ukitazama kabisa unaona mpira anaocheza ni mpira kwenye vitabu. Yani ni mpira wa kufundishwa, kitu ambacho ni kizuri kabisa. Na ndio maana naweza kusema kwamba Tanzania ligi ya wanawake ilichelewa ama soka la wanawake lilichelewa kukua, lakini limewahi pia kuweza kuingilia, yani kuadapt mazingira ya kimfumo ule wa kufundishwa kwamba wanawake wanafundishwa mpira kwenye vitabu na wanaochukua kama ulivyo na wanafanya vizuri. Ndio maana pia kuja kuangalia hata wanawake katika timu zetu za taifa wanafanya vizuri tofauti na jinsi hata katika upande mzima wa wanaume. Kwa hiyo Simba Queens imekuwa hivyo, hata mpira unaochezwa kabisa ni mpira kwenye vitabu na ni mpira ambao unapa mafanikio wao. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema ni mchezo ambao utakuwa mgumu sana dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao pia wamekuwa ni watawala katika mashindano haya ya kimataifa kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo Simba Queens naweza kusema huenda ikawa pia ni target nyingine ya kuangalia kile ambacho amefundisha ama kile ambacho kama coach, yes, kuvuka malengo ambayo kwa nayo.
Kwa maana ya kuvuka malengo ambao walikuwa wameyaweka. Sawa, Omari, wamejiandaa vizuri sana wa Simba Queens. Tangu mchezo wa kwanza wameonyesha jitihada kubwa sana ya kupambana ndani ya kiwanja. Malengo yao mwanzoni yalikuwa ni kufika hatua ya nusu fainali ambao tayari wao wameifikia. Maana yake kinachobaki sasa hapa ni namna gani ambavyo wao wanaweza wakavuka katika mashindano haya na wanakwenda kukutana na mpinzani mgumu sana. Unaona nafasi ya Simba kuvuka katika malengo ambao mwanzoni walikuwa wameshajiwekea ya kwenda katika hatua ya nusu fainali ambao tayari wamefika?
Kwa namna ambavyo Mamelodi Sundowns wanacheza, namna ambavyo pia ana uwezo wa kuscore, na kwa namna ambavyo Simba Queens amekuwa akitengeneza nafasi nyingi sana, lakini shida inakuja ni kwenye namna ambavyo anazitumia ili kumnufaisha.
Matumizi.
Nadhani hiyo ndo pekee inaweza kawa changamoto kubwa. Mamelodi Sundowns ndo watu ambao wamefunga mabao mengi mpaka sasa kwenye hayo mashindano. Simba Queens ukiangalia idadi ya mabao ambayo ikafunga ni mabao 4 ambayo kafunga. Mabao 4 ambayo yeye kafunga ni mabao ambayo jana Mamelodi Sundowns kayafunga kwenye mechi moja.
Kafunga kwa mchezo mmoja.
Kwa hiyo inanipa wakati mgumu kusema moja kwa moja kwamba Simba anaweza akavuka malengo yake, lakini kwenye football lolote huwa linawezekana.